Mtazamaji wa Manara TV, karibu tuzungumze na CEO wa Azam Football Club watuambie furaha yake aliyoipata jana baada ya kuzinyaka alama tatu mbele ya Young Africans. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. CEO, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu tuzungumze. Jana nimekushuhudia ukiwa na furaha kwelikweli katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna muda nilikuona mpaka unashukuru Mungu.
Furaha kubwa, unajua unapokutana na hizi timu kubwa mbili, sisi siku zote tumekuwa tukizipa heshima yake inayostahili. Kwa hiyo mpaka mnavomaliza mechi na mnapata ushindi, inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenzetu ni wakubwa sana, wana nguvu nyingi, lakini ukiweza kumpiga mkubwa wako mwenye nguvu nyingi, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Nani mwingine wa kushukuriwa zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Baada ya hapo nini mlizungumza na wachezaji vyumbani?
Baada hapo kilichofuatia ilikuwa ni furaha tupu, na kilichokuwepo mule ndani dressing room ilikuwa hata hakuna kuzungumza, ni kupongezana tu muda wote mpaka tulivyomaliza na kuondoka.
Majeruhi walikuwa wengi sana, sio nini ambacho, lakini tuliona mme maintain mchezo. Kitu gani ambacho mliweza kuzungumza mpaka kufikia hatua ya kuchukua ushindi wa alama tatu?
Kiukweli tumeandamwa na majeruhi wengi kwa takriban mechi nyingi zilizopita, lakini mpaka jana tulikuwa na majeruhi watano, ukimuongeza na James Akaminko alikuwa na yellow card. Kwa hiyo tumeenda kwenye mechi tukiwa na key players wetu sita wanakosekana. Kwa hiyo hilo ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaenda kwenye big match against Yanga ambao wakiwa wako bora kabisa na hauna wachezaji wako muhimu sita, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ushindi mlioupata jana, bado mnajiona katika mbio za ubingwa?
Sisi tangu mwanzo wa msimu na misimu yote sisi huwa tunapambania ubingwa mwanzo wa msimu mpaka pale itakapokuwa mathematically haikubali, lakini mpaka saa hizi mathematically bado inakubali. Sisi bado tuko kwenye mbio za ubingwa, tunaendelea kupambana.
Usajili wa Faisal Salum umewalipa kwa kiasi gani mpaka sasa?
Faisal ni mchezaji mzuri kwa taifa letu kama Tanzania, na amezidi kuonyesha ubora wake, na tangu amekuja kwetu namba zake zinaongea. Jana ametimiza goli la 13 akiwa na assist zake 5, jumla amehusika kwenye magoli 18. Kwa hiyo yuko kwenye msimu bora zaidi kuliko misimu yote yake aliyokuwa anacheza Tanzania. Lakini pia hiyo sio kubwa zaidi, kubwa zaidi anatupa point 3. Hilo ndio bora zaidi.
Kabla ya mechi, zile goli 5-5 za Yanga kwenu nyinyi hazikuwashtua kwa namna moja au nyingine?
Haziwezi kutustua, hata si wenyewe zipo tano tano tulishawapa watu. Kwa hiyo hazikutustua. Sisi pia KMC tulimfunga 5, Mtibwa tulimfunga 5, ziko mechi zingine timu zingine tumewafunga 4, 3. Kwa hiyo na sisi hizo hivyo ni vitu vya kawaida. Mwisho wa siku ni point 3 tu.
Watu ni kama walikuwa hawaamini hivi kama mtaweza kumaintain mchezo ndani ya dakika 90.
Sio walikuwa wanatuchukulia poa, lakini kila siku Mungu sio wao peke yao. Mungu huyu ni wetu wote. Na jana imefikia, Mungu amekuwa kwetu.
Ndio, tulimshuhudia Prince Dube akiwa uwanjani akitazama game na tulimwona na ulinzi mkali kweli kweli. Pengine tunataka tufahamu ule ulinzi ni kweli ulitoka ndani ya Azam?
Sisi hata hatukuona hilo tukio, mimi ninapata kulisikia tu juu juu, mimi binafsi sikulishuhudia, lakini hilo ni juu lake na tusingependa tena kuongelea swala la Dube. Sisi tulishatoa press yetu, no more comment.
Sawa, lakini mpaka sasa hakuna klabu yoyote imejitokeza na kuweka ofa.
Tulitangaza timu mbili zimekuja na zimeweka ofa.
Ukiachana hii ya Simba na Al Hilal.
Baada hapo hatujapokea nyingine. Yeah.
Sawa, mmeshajiandaa sasa maisha bila ya Dube kama timu?
Timu ni kubwa kuliko mtu yote mwingine. Hata mimi hapa kama CEO, walikuwa kama CEO wengine wameondoka na mimi kuna siku nitaondoka. Na yoyote mwingine kiongozi ataondoka. Watakaobakia kwenye timu ni wale owners tu. Kwa hiyo yote akiondoka maisha yanaendelea. Sisi akiondoka mchezaji yote, timu imeendelea kubaki na ina siku zote inapambana kama inavyopambana wao wakiwepo, na endelea kupambana kama wao wakiwa wapo. Kwa hiyo sio jambo kubwa, ni jambo simple kabisa. Ndio maana sisi hata tujali entertain na maisha yetu yanaendelea vizuri tu kabisa.
Sawa, mipango ya timu ipoje sasa katika hatua hizi za kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Mechi ya jana imeshakwisha, tuna mapumziko ya muda mrefu, tuna break hapa ya timu ya taifa imeenda Kucheza mechi zake. Hatutakuwa na mechi nyingine yoyote mpaka tarehe 7 ya FA na Mtibwa. Baada ya mapumziko ya siku mbili tatu ambao wachezaji wamepewa watarudi, tutajiandaa tena na mechi ya Azam Sports Federation Cup.
Wana Azam FC wanakutazama hivi sasa, pengine una lolote la kuwaambia?
Akubwa waendelee tu kushikamana na sisi. Bado tuko kwenye mapambano, tuendelee kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Alikuwa ni Popat huyo CEO wa Azam Football Club. Bila shaka umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ameelezea furaha yake ya jana, lakini anasema sasa hivi wana focus na michezo ambayo iko mbele yao. Naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV.